Ya kidoti cheupe. Itakuwaje kwa upande wa Gaborone United Sporting Club wakati wa Pinpin Camara kuhakikisha kwamba anaibeba Simba inusuru na mazonge kama alivyofanya kipindi cha kwanza. Ni yeye dhidi ya Lebagang Disele, captain wa upande wa Gaborone United. Acha tuone itakuwaje. Disele dhidi ya Kamara. Musa Pinpin
Ametoa.
anatisha, onyesha kwamba hakuna mambo mepesi mepesi. Haya, Disele anaiweka nyavuni, 1-1,
Da.
aggregate 2-1. Wameinuka benchi zima kule
Sema
kuonesha kwamba sasa bado mambo anaona anayoendea vizuri.
hatoki. Hata hivyo hatoki. Hatoki hata hivyo.
Alikwenda akatupwa, yeye alikwenda kulia, ngoma ikawekwa kushoto kwake.
Hatoki, hatoki.
1-1, Simba 1, Gaborone United Sporting Club 1.
Hatoboya.
Shomari Salum Kapombe, Mligo Anton Elie Mpanzu anaambia umefanya madhambi. Faida ni kwa upande wa Gaborone, inavushwa tena nyingine juu juu kule, wakati wanaicheza vyema. Chamou Karaboue,
Hatoki.
Morris Michael Abraham anapita katikati pale, anaingiza ndani. Haya, Mkwara anachelewa, Kora Tatenda, Velafi Gora Tatenda wametoa mpira wenyewe Gaborone kama nyande kwenda kurusha.
Hatoki, hatoki.
Anton Richard Mligo
Tushinde jamani.
Kagoma, yena Inspector Karaboue, Mligo Anton Richard Karaboue anaivusha, Ahua anawekewa mlinda mlango naye anaiondoa kama ambavyo imekuja.
Hatoki.
Wanajibu tena Mligo, lakini mpira unakwenda nje, unatoa rusha.
Tunashinda, tunashinda.
Ni Gaborone United.
Tunashinda. Mtani hata ucheke uchekaje, lakini Simba lazima tushinde.
Dakika 60 zimeshaondoka, 30 za kucheza bado zipo.
Sasa tunajua na mtangazaji, usitukumbushe bwana.
Nani kuchanga karata zake vyema, ndicho kitu ambacho kisha kwanza
Inamuhusu kwa nini amchezee mwenzake vibaya vile? Hakuna cha kusema alikuwa na kadi moja au alikuwa hana kadi.
Mohamed Ali Musa anazungumza na fourth official Musa Alu,
Wewe mlambe tu. Hiyo nyekundu mwamuzi, hiyo nyekundu tu. Angalia alivyo mchezea mwenzake vibaya. Subiri kwa. Yuko wapi?
ulizima mpira
Haya.
akataka kumkomba, lakini Morris akaingia pale pale akachukua mali,
Haya. Ameupata mpira huu hapa, ameupata.
bado akainuka tena Morris.
Angalia vile kumchezea.
Wakati anaondoka jamaa akaenda akapiga daruga lile.
Zailisha nyekundu, hajagusa hadi mpira. Umeona? Amemchezea mtu kwanza, hajagusa hadi mpira, hajagusa jioni kabisa.
Mwamuzi alichokifanya ni kuonyesha kadi ya njano. Sasa kama akisema ni attack from behind, labda ndo aseme straight red card, lakini kinyume chake, ngoja tuone namna ambavyo takwimu amezivuta namo.
Hii nyekundu. Ani nyekundu moja kwa moja. Haina haja. Toa tu. Asante.
Ameondoa ile kadi ya njano, ile kadi nyekundu ameiondoa, imebaki kadi ya njano.
Kivipi sasa? Ikitoka imetoka hiyo. Mara sawazisha. Mwamuzi na wewe ana msimamo huyo.
Alford Verafi ndio ambaye alikuwa amepewa kadi ya njano kwa upande
Mtu amecheza rafu mbaya, sawa, mmekosea kusema alikuwa na njano.
wa Gaborone United peke yake.
Pitiliza.
Dennis Kibu anacheza mpira nje. Okay. Dakika 4.5 zimesalia, bado kila timu ina advantage.
Mtangazaji, nakumbuka bwana.
Simba matokeo yakisalia hivi kwake ni bora zaidi, lakini iwapo Gaborone wakipata goli moja na machi ikaisha 2-1, watakuwa na kwenda second round na Simba safari yao itakuwa imeishia hapo. Hivyo lazima wacheze kwa tahadhari kubwa,
Tunajua mtangazaji.
kwa sababu aggregate itakuwa 2-2, lakini Gaborone watakuwa wameshinda magoli mawili ya ugenini,
Tunajua. Anagoli nini ingekuwa sawa. Tunajua.
wakati Simba ugenini watakuwa walifunga goli moja.
Tunajua naelewa.
Bado haijaisha mpaka ishe. Kante, Yusuf Ali Kagoma, Shomari Salum Kapombe, Joshua Mutale Budo, Yena Morris Michael Abraham, Mligo, Kibu Dennis Prosper, Mligo Anthony Richard.
Huyo. Huyo.
Mwamuzi anasemaje? Anasema hakuna foul. Kibu Dennis, Alsane Maodo Kante, Shomari Salum Kapombe, Morris Budo, Mkwala, Budo bado anaipenyeza ndani, Kibu anababatiza, wanaondoa vijana Disele.
Budo. Budo. Kibu Denis. Kibu Denis!
Mwamuzi anasemaje? Ni foul, ndio atapigwa kuelekezwa lango la Simba.
Lazima tupite.
Nafasi nyingine Simba wamepoteza. Kibu Dennis Prosper
Lazima tupite, lazima tuvuke.
wanakwenda kwanza Gaborone,
Aweze kututoa watoto wadogo. Lazima tupite na Simba. Hii mechi yetu, hii mechi yetu.
anzishwa mpira moja juu huku,
Hii mechi yetu.
wa kwanza amekuwa ni Mligo Morris Michael Abraham anakwenda chini kule, Dese Mukwala Stevaya anachukua tena mali, lakini njiani anazuiliwa.
Ehe. Morris, Morris. Asante. Mkwala. Asante Morris. Mtoto balaa huyo.
Mwamuzi anasema ni foul. Dhahir alikuwa na
Ana mbio kama ambulance. Anapiga ball kama Messi.
Morris Michael Abraham
Cheki. Hapo alipiga kama Messi.
tena alibabatizwa ule mpira akasukumwa na kuzuiliwa njiani Dhahir Benshahir na Alton Gerard
Mbio zake kama ambulance. Na mwenyewe anaitwa Morris.
ambaye pia ana kadi ya njano.
Ala.
Kama mwamuzi angetafsiri tofauti wakati huu sasa ndo angekuwa sahihi.
Asante kaka.
Kante anaiweka ndani, inapotea ile. Shamu Yena Kamanyane, huyu anapita anaihamisha upande, lakini Shomari Salum Kapombe anaiweka kwenye deep freezer na kuondoa ile mali iondoke.
Asante.
Haya, Steve Desse Mukwala amefanya foul ama ni offside?
Jose Mukwala. Kama kelele jamani.
Matukio mawili yameonekana, hiyo inaonekana ni offside kwa mujibu wa line 1.
Tutashinda, tutashinda.
Abubakar Osmana Disele anarusha mpira moja juu kule, unagongwa kichwa na Makonda.
Lazima tupite.
Hussein anakuwa wa kwanza. Budo anafanyiwa madhambi, mwamuzi anasema hakuna foul. Haya, Kante anaipenyeza kwake Dese Mukwala, anampangusa wa kwanza, anaitupa kwake Kibu Dennis Prosper.
Mpe Kibu. Kante yuko peke yake.
Kibu anampangusa mtu, anazuiliwa, mwamuzi anasema nini? Foul. Yeye ndo anaambiwa umemfanyia mtu foul.
Sisi tena.
Ivan Kamberipa
Mpira umeisha mwamuzi, maisha ya mpira. Mpira umeisha mwamuzi.
Bolapi Deroko nazima shambulizi.
Mpira umeisha.
Kagoma
Huyo hapo huyo. Amuta Morris. Mpira umeisha.
inapenyezwa tena ile. Kibu Dennis Kagoma,
Time is over. Hata tukafanya mambo mengine.
Joshua Mutale amekataliwa njiani.
Mwamuzi atajenga tunakacha mazi, tunakacha mazi, mpira umeisha, tunakacha mazi.
Wakati wote kabumbu likamalizika.
Asante.
Dakika 180 ya kwenye mkondo wa pili unakamilika.
Tumewatoa. Tumemtoa mtu. Mlikuwa mnatuombea nini?
Hemed Suleiman Ali anasujudu kwa muumba wake akisema, nashukuru Mungu kwa hiki kidogo ambacho amenipatia.
Mlikuwa mnatuombea nini? Tumemtoa mtu. Asante. Kwa hiyo mlikuwa mnatuombea tutoke au?
Sare ya 1-1 inawavusha Simba kwenda second round Bingwa Afrika, na hivyo kuendelea kuweka hai matumaini yao kwenda kucheza group stage.
Shamtoa mtu. Ukutegemea? Ndio hivyo sasa utafanyaje? Kwa Mkapa tokagi mtu. Asante. Tumemtoa mtu. Tukutane next time group stage.
Anakwenda kusalimiwa na Dimitri.
Mnyama Simba.
Goli la kwake Elie Mpanzu ndio ilikuwa ina thamani kubwa zaidi ya chochote kile.
Ningeomba man of the match angepewa Morris. Anaitwa Morris. Anakimbia kama ambulance. Anapiga chenga kama Messi.
Yaani huyu ndo zake. Asubuhi mpaka amsujudie ndo aende chooni. Siku ajinyie hapa.
Na anavyoonekana kutembea taratibu ndo hawezi.
Yaani
Yaani miguu kaka nikanyaga. Kwani huoni kaka?
Jirani nakuona jirani.
Niko jirani kweli.
Nakuona kuna rafiki zako sio?
Ndugu zangu wametoka kuja kunitembelea leo.
Ah, okay. Yaani si mwingine anakaa kule kwenye miti jamani, upepo mzuri nini. Kwa kaka chooni jamani, jirani.
Umetoka ndani huko huko imeniishia. Kuna joto balaa, mpapenda hapa.
Look, kama luku imekuishia jamani, chukua basi hata hiyo 2000 kwa nini luku.
Wewe
Wewe ndo kunipa hela leo.
Na manangu, na manangu.
Leo hii. Unasubiri wageni waondoke waanze kunidai kwa dharau, ah? Sitaki mimi, sitaki shida ndogo ndogo.
Sasa jirani, mimi na manangu jamani, kisha ingia huko unajua mwenyewe unajua. Sasa jirani, basi toka hapa jamani, upepo jamani, mangalia upepo jamani, sasa mpende upepo. Sasa upepo gani wa chooni jamani jirani?
Rafiki zangu wampenda varanda, wampenda hali ya hewa. Sasa unipangia sehemu ya kukaa.
Hali hewa gani jamani?
Alafu na kuna upepo mzuri hapa.
Upepo mzuri kivipi jamani? Mwenyewe mama kijacho mpaka upepo mzuri wa chooni jamani.
Lakini je, niseme toka spidi usiende chooni usije ukajinyea hapa.
Ah, maisha.
Eh?
Ondoeni kwanza haya maji.
Jirani. Eti ona jamani, jamani jirani, yani maji haya maji ndio kwenda chooni kweli. Mbona kujiaibisha jamani? Hebu shika. Kaongezee maji.
Jamani, hebu acheni utani. Shida alopita nayo hapa ngingingi, eh? Kama ambulance inawaisha mgonjwa hospitali. Mnahisi angekuwa mbeba maji kiasi gani kama sio kwa pamoja?
Sasa nini kimemsimamisha hapa? Kilichomfanya mwenye break hapa ni nini?
Maisha na manangu.
Ongea na jirani yako vizuri, anajua.
Una maana yako?
Na manangu mimi
Jirani, hebu nenda bwana, usije ukajialishia hapa siku kwanza kutulaumu watu, umejialishia kwa sababu ya watu.
unajua, lakini jirani, ndio nataka uondoke.
Na nishakuzoea, nenda tu bila shaka. Sasa hatuna shida na wewe. Wewe nenda.
Jirani yako ana mambo.
Jirani.
Jirani,
Jirani. Maji ni machache hayo nikakuongezea kidogo. Leta maji ndio nikakuongezea maji ndio kidogo ndani.
Ah. Ah. Jirani, nenda ofisini jamani, muondoke hapa, nenda ofisini.
Yaani majirani wote wangekuwa kama hivi, basi Mbosso na Jay Melody wasingewaimba.
Dadangu kamdomo ndo sitaki. Nimeondoka kwa mmenyaji kamdomo ndo sitaki.
Hebu ujialishie. Nenda chooni jirani, vipi muda watu unaongea?
Yaani ambao mkali kusema mimi chooni, kusema jaishie, kusema tu maji.
jirani, vinaanguka viaishe huko chooni.
Vinaanguka, wewe unajuaje kama mimi naenda kukojoa? Eh? Kwa haya maji unajuaje kama mimi wala maji mtu anaenda kala kujisaidia kwa haya maji? Eh?
Basi alivyokaza hiyo sura kama mtu kweli.
Sasa jana basi naongea kwa upole jirani yangu. Naingia ofisini, naomba basi mzibeni pua na masikio.
Haina shida.
Yaani swala la kuziba pua na masikio ni muhimu kwa maji hayo kwa pamoja, sio swala hata la kukumbusha.
Maji mawili. Jirani yangu anabeba maji mawili, anaenda chooni.
Na inaonekana mmemzoea. Inaonekana mmemzoea.
Hatari. Kumbe wana shida sana yani.
Jamani, jaza. Sio kanisingizia mimi.
Kwa kweli kuna shida hii nyumba na watu watano. Sasa hawa ni watoto wadogo ambao wanatakiwa tu kupewa elimu, waelimishwe. Manake la sivyo ukienda kumkaribia unakuta ndo anazidi kuharibika zaidi. Sasa nipe namba yake nimpigie mwenyewe moja kwa moja ili niweze kumpa elimu.
Na.
Haya. Niazime simu yako nikupe namba. 0
Taja ndo dada msumbufu, taja.
0 7 7 1 3 9 2.
07 13 92. Kama namba najua.
Umesema 80?
80. Bado namba kama naijua. 80.
Wewe subiri kwanza ndugu yangu, subiri nakupigia. Wewe mbona hiyo namba kama unayo? Mbona hata kama hujamaliza namba moja ya mwisho umeona jina limekuja hilo hapo. Na umesave baby kabisa.
Bado namba 2.
Bado namba 2. Aya. Yaani wewe.
Mpigie muulize, bado namba 2. 80. Bado namba 2.
Nimalizie ya mwisho, nimalizie ya mwisho. 65. Umeona? Yaani wewe huyu binti ni mpya, ni mgeni, yaani hapa na siku tu mbili. Namba yake tayari unayo na umeshasave baby. Hivi kweli wewe uko serious yangu wewe? Eh? Yaani dada ndugu yake sio ndugu zake wanalalamika mtoto usiku halali, message za mapenzi, usumbufu kibao, siku hizi amekuwa ana tabia mbaya. Alikotoka alikuwa ana tabia mbaya. Kumbe ni wewe. Yaani hapa mtaani mtoto huyo ni mgeni. Je, hawa waliopo mtaani siku zote inakuwaje? Kuna namba za kila binti hapa kila nyumba wewe.
Lakini hii nani?
Sasa imesavuje baby? Mbona umesave baby?
Namba siku hizi zinafanana, nida zinafanana.
Nida. Kwa nida ya kwako na wewe jamani jamani Mungu wangu. Wewe. Ngoja tumwambie. Yaani sasa naona unaanza kunipanda hapa ndani kichwani. Wewe tumpigie ndugu zake waje hapa.
Ah, sasa mnanichoma dada.
Sasa unafanyaje? Kama unaharibu watoto wa watu, mimi nitakuwaje upande wako?
Sasa
Unashinda nikutetee vipi? Wewe ndugu yangu nitakutetea vipi? Eh?
au tufanye hivi, tuifute afu tublock.
Ehe.
Mwanangu taratibu wasije wakatufuma. Yaani bora hata tukamate yule mzee ila sio yule mtoto wake. Kale kajamaa kanashona mwanangu.
Afu mimi sipendagi viatu vyoga. Mimi bwana naambia kila siku sipendagi viatu vyoga bwana. Kabisa kinasema bwana tukute kiki jamaa. Kijana ndo nani bwana? Kijana ndo nani hapa bwana?
Watu wenyewe tunakuja.
Yule jamaa anapiga, yule jamaa anapiga.
Shida sio kupiga, mimi nakuja hapa kuiba kwa sababu tunajua sasa hivi watu wako nyumbani. Sasa unaogopa ogopa nini? Sasa mimi sipendi viatu vyoga ndugu yangu. Eti ndugu yangu, jamani kaka kaoga.
Anapiga.
Uliyo udogo alishonwa usilima kutembea.
Anachakama yule jamaa.
Ah, no kumbe naka kale kale. Usiogopa, unaogopa nini bwana? Mimi sipendi viatu vyoga kwa Mungu. Unaogopa nini?
Kung'uta shida la kung'uta wala.
Anakukuta beleni hapo kidogo. Sasa mtu aliyopigwa atatembea tu dakika wiki nzima ndio aje kuiba tena. Nyumba ninyi. Yaani hapa inabidi tuwe kitu kimoja, msio kama wanawake. Wana utendo kwa pamoja. Wana tunaiba miwa, tunaiba mi.
Miwa.
Tunaiba mi.
Miwa.
Asante. Ondoka.
He he, kila siku nyewe madogo nalalamika miwango inaisha, kumbe nyewe ndio mnaokula.
Wanangu kajamaa kenyewe ndo kale ni. Kumkimbia ndo siwezi, ngoja nijifiche. Walai tena roho yangu ilikataa kabisa, wajinga wakanifosi. Walai tena hapa nikipona, walai tena naokoka.
Au sio?
Jesus! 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 Ewe! God! God of Nazareth! God of Most High God!
Kakangu, lakini nimesema naokoka.
Basi sawa.
Mbona umenikazia sura? Hupendi wokovu wangu kakangu, nisiokoke. Ah, shemeji huyu jamaa kama bodaboda
Kwani nilikwambia mimi shemeji yangu. Mimi mume wangu namjua, ndio maana nikataka ule kabisa.
muongo. Sasa mimi sijajua mgeni mpaka nikaribishe mara tatu. Jamaa anasema nakuja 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 nakuja.
Jamani. Utasikia oh, nilienda kwa Husna alinyima chakula.
Sasa mimi
Husna ameshawa shemeji yangu vipi mimi sasa si mchoyo. Msubirie ndugu yako hapo akikuta ukiwa umeshashiba.
naona. Sasa mimi mambo unaniambia nakuja nakuja, kwa sababu watu wangeniambia mimi siji.
Kula shemeji yangu, kula vizuri, ukanitangaze vizuri huko. Alafu mimi mwenyewe
Sasa mbona nani sinia sasa mbona sinia
mimi sitaki ulalamike njaa, mimi nataka utoke hapa nyumbani kwangu ukiwa umeshiba.
ndio sinia
Kwa nini ujibanebane uanze kujilambalamba chakula shemeji yangu eh?
ndio sinia.
Yaani angalia mwenyewe, mimi mwili wangu sio wa kichoyo.
Kwani huko sahani hamna?
Mimi mwili wangu sio wa kichoyo bana.
Sahani huko hamna?
Sasa ni wapi? Mimi nataka ule ushibe. Kwa nini uteseke? Uanze kujilambalamba chakula, unajilambalamba, kula vizuri. Ukanitangaze vizuri.
Sasa inatosha sasa mimi sasa nani
Wanakwambia ili ubakishe kuliko usishibe.
ina sasa inatosha. Je, mtakula nini sasa?
Sisi kuhusu chakula humu ndani, wewe ni wa kuhoja bali
Inatosha, inatosha basi, inatosha, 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 inatosha,
Inatosha shemeji. Hapo sawa. Sisi kuhusu chakula humu ndani ndio tulalamikaji wewe.
inatosha basi, inatosha jamani, inatosha jamani.
Hapo sawa.
Mtakula nini jamani chote hichi?
Mimi naridhika shemeji yangu kushiba leo.
Jamani.
Nataka uenjoy.
Sasa chakulia mimi sijanao nani kijiko.
Chakula sasa. Kijiko. Inatakiwa ukifanya shwa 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 dakika mbili umemaliza umeshiba.
Shemeji, chakula kisinia umenipa kikubwa kama kisinia sawa. Chakula kingi. Sasa na kijiko hichi jamani shemeji nako.
Hapo nilisahau hicho ni kidogo hiki hapa. Ndio utashiba vizuri. Tumia hiki.
Hiki sasa mimi nakulaje? Naomba kijiko hiki kidogo cha kulia mtu. Jamani nakulaje? Cha kupikia hichi.
Shemeji, mbona unapenda malalamiko?
Jamani shemeji, mimi naomba nile basi ma.
Hello. Mbona unapenda malalamiko shemeji?
Sasa fanya hivi shemeji, nani naomba kijiko basi kidogo basi. Mimi nashinda kula.
Hicho kinafaa bana. Mbona unapenda kulalamika?
Shemeji. Sasa kijiko naomba kidogo hicho kijiko nilie basi.
Shemeji, kijiko cha watoto wadogo, tumia hiki hapa ndo kizuri, unawahi kushiba mara mbili mara tatu, mwanaume si wanapokulaga hivi.
Sasa naomba kijiko basi.
Hapo shemeji nimesahau.
Sawa, naomba kijiko.
Unasikia? Unasikia?
Analete na mboga shemeji. Mimi naona kabisa kuongea na wewe siwezi. Naomba nilete mboga.
Oh, nienda kwa Husna nilisha wali mkavu, wali mkavu, wali mkavu. Mboga hizi hapa. Zote za kwako.
Sasa jamani. Hii jamani si kula familia zima jamani.
Sisi hatuna shida ya chakula bana, wewe kula chakula.
Jamani. Sasa chumba jamani.
Alafu nimesahau. Hivi nikiweka vikaranga karanga hapa juu si vitakuwa hivi.
Vikanga vya nini sasa?
Vina nguvu vipi hivyo vikaranga?
Vipi yani kaanga na wali vipi? Basi kuelewa shemeji. Haki ya Mungu. Ngoja ngoja ngoja. Ngoja nipate chakula, maneno haya niachiwa ni nyumba. Maneno tena nimependelewa.
Shemeji yangu, mimi sitakagi mashemeji zangu waje hapa kwangu waanze kupata pata shida.
Ayo moto.
Shemeji, shemeji, shemeji. Kunywa. Kunywa shemeji.
Kwa kubali maji, anataka kufanya mafuriko tumboni ni.
Shemeji, shemeji. Shemeji. Ana watu wajaribu mtu anataka kujiongeza kwa wawili humu ndani.